Karibu kwa Afrika Mashariki Jumapili hii ya Februari 7. Zikiwa zimesalia siku 11 pekee kwa uchaguzi mkuu kufanyika nchini Uganda, serikali ya Yoweri Museveni imetoa kanda ya video inayoonyesha ushupavu wa vikosi vya UPDF. Wakereketo wa haki za kibinadamu wamesema hatua hiyo ni ya kuwatisha washindani wa Rais Yoweri Museveni kutoanzisha vurugu baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa. Wakati huo huo, Rais Yoweri Museveni amekataa tena kushiriki mdahalo unaowashirikisha wagombeaji kiti cha urais. Kijana muungwana Nicholas Wambua analikunjua jamvi la Afrika Mashariki kwa taarifa hiyo ya Uganda.
Hali ya wasiwasi imetanda baada ya jeshi la Uganda kutoa kanda ya video dakika 10 inayoonyesha wanajeshi wakionyesha silaha zao na mazoezi spesheli wanayopokea. Video hii imeachiliwa siku chache kabla ya uchaguzi mkuu, jambo ambalo limezua gumzo katika mitaa ya taifa hilo. Inadaiwa kuwa hatua hiyo ni ujumbe kwa wananchi, huku maswali yakiibuka, mbona jeshi litoe video ya aina hii ila hali taifa la Uganda lina amani? Madai ya kuwepo kwa vita baada ya uchaguzi ndiyo yamezua wasiwasi zaidi. Wakati huo huo, kwa mara nyingine, rais wa sasa wa taifa la Uganda Yoweri Kaguta Museveni amekataa wito wa mdahalo wa wagombea urais nchini Uganda na kuwaacha wagombea 7 kati ya 8 kwenye mtihani huo wa kuwaeleza wananchi maazimio yao na kuwarai kuunga mkono kwenye mapigano walionayo kwa taifa hilo. Itakuwa mara ya tatu kiongozi huyo wa chama cha NRM kudinda kuhudhuria hafla hii. Mara yake ya kwanza kukataa wito ilikuwa katika uchaguzi wa mwaka 2011 na ya pili ikiwa ni ile iliyofanywa mapema Januari mwaka huu.
7 candidates have confirmed, and we are in consultation with the 8th candidate. And we hope that by close of business, maybe by close of this week, we'll have gotten through to the 8th candidate, and we're praying that he will also confirm to participate in the second presidential candidate debate.
Mjadala huo utaangazia mahusiano ya nje, biashara za eneo la Afrika Mashariki, kuu zaidi katika ajenda ikiwa ni kazi za jeshi la taifa hilo.
It is going to focus on peace and security, both internal, regional and international peace and security, because there are so many issues that we want to know from the presidential candidates, especially in their manifestos. How are they going to deal with the stability that we have enjoyed all these years? Issues of peace with our neighbors. What strategies do they have in place? Are they going to strengthen that way, what we have? Are they coming up with completely new strategies? What is it that they have for this country?
Mjadala huo unatarajiwa kufanyika siku 5 kabla uchaguzi huo. Aidha, maswali chungu nzima yameibuka kuhusiana na watakaodhibiti mdahalo huo. Nancy Gachungira akisalia katika meza hiyo.
Most of our agricultural products we have here in Uganda are just consumed within our country. So we need at least to have more of it going to outside countries, such that we get foreign exchange.
I also want to see the presidential candidates talk about the Ugandans, especially who go outside for seeking employment, but the results is not what they expect.
Huku hayo yakijiri, shaka imeanza kutanda katika taifa hilo kwamba huenda uchaguzi huo wa tarehe 18 Februari hautakuwa wa haki. Wengi wa wapiga kura wamesema kuwa
The opposition has piled criticism on
hawana imani na bodi ya uchaguzi ya taifa hilo.
When Kenya was going to employ technology for the 2013 elections, they had several mock sessions carried out in different constituencies. This we have not seen. It's 4 weeks to the election. Has the Electoral Commission done test runs that have involved the public?
Kwanza katika mstari wa kutia shaka katika uchaguzi huo ni Waganda walio katika mtandao wa kijamii, huku baadhi yao wakidai kuwa ndege iliyosafirisha masanduku ya kupiga kura ilisimama katika uwanja wa ndege mjini Kigali, Rwanda, kabla ya kutua Entebbe, Uganda. Ila serikali imekana madai hayo. Uchaguzi wa Uganda unatarajiwa kuwa kati ya farasi watatu: Rais wa sasa Yoweri Kaguta Museveni, Daktari Kizza Besigye ambaye ni mpinzani wake wa karibu na aliyekuwa waziri mkuu Amama Mbabazi. Nicholas Wambua, Afrika Mashariki, KTN News.
Ni Nicholas Wambua hapo akikwea minuko na miteremko ya siasa za Uganda. Tuelekee nchini Somalia sasa, ambapo ni miongo miwili sasa ambapo taifa halijakuwa na sarafu wala pesa rasmi za kutumika nchini humo. Na sasa gavana wa Benki Kuu ya Somalia ametangaza kwamba ipo haja ya kuanzisha sarafu moja ama pesa rasmi zitakazotumiwa na raia. Kwa miongo miwili sasa, karibu miaka 20, hakuna ajuaye pesa za Somalia huitwa nini na hutumika vipi. Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Baada ya karne za changamoto za kiuchumi na kisiasa, Benki Kuu ya Somalia sasa inapania kuanzisha sarafu moja ya kitaifa kwa mara nyingine tena baada ya kutokomea miaka ya 80. Lengo kuu hapa ni kukuza uchumi uliosheheni historia ya pandashuka za vita baina ya koo.
It's fake, basically. All the banknotes in circulation are fake, produced by some greedy businessman. And the last legal tender money that was produced by the central bank, that was in 1988-89. So all the money in circulation, banknotes in circulation, is fake now. All these banknotes are fake. So we have to stop that trend. They are old, they are torn out, they are dirty.
Ni historia anayopendekeza kuiondoa katika taifa hili ambalo halipati kufahamu amani kwa zaidi ya miaka 20 sasa, na akiwa anahudumu muhula wake wa tatu, amekumbwa na matukio ya kuhamia mataifa ya nje kutokana na utovu wa usalama. Hata hivyo, mara hii anahisi kuwa mapendekezo haya yatafaulu na taifa la Somalia kujipatia sarafu watakayojivunia. Kwa kawaida hapa Somalia unapofika, pesa wanazotumia ni dola ya Marekani, jambo ambalo limeendelea kugeuza maisha kuwa magumu hata zaidi kwa wafanyabiashara na wengine wakazi, wakihisi kwamba huu ni ukoloni mamboleo. Isitoshe, unapobisha hodi katika mji wa Somalia Mogadishu, mambo yameanza kubadilika. Majumba ya kifahari na ya kisasa, barabara au uchukuzi unaonekana kufufuka kwa kiasi fulani, na hata mabenki kuanza kurudi. Ni jambo ambalo linampa msukumo gavana wa benki ya Somalia kujaribu mbinu ya kujipatia sarafu watakayojivunia.
We don't have the resources needed to print the real money that we need. So we are now, for example, in contact and in discussions with the international community, with the donors and so on. And we have, printing money for Somalia is an important issue that needs also consensus and strong cooperation with the international community, especially the IMF, and with the Somali government and the Somali people, Somali stakeholders, and so on.
Ni baadhi tu ya changamoto ambazo wamekuwa wakikumbana nazo hapa Somalia katika azma hii. Mfano mzuri ni noti ya shilingi 1000 hutumika hapa, na unapotaka kununua kitu basi huenda ukalazimika kubeba mabunda ya noti kama vifurushi. Kulingana na benki ya Somalia, zaidi ya trilioni 1.3 zinatumika kwa sasa kuendesha biashara, wengi wakizibeba kama vijikaratasi tu kwa sababu ya thamani yake.
Our currency is lost the credibility of it. Our currency is becoming vanished in the market. You can see most of our currencies. People are having issues and difficulties in using that kind of currencies. Even right now, if you want to purchase anything, it's very rare for you to use our currency anymore. So I think this currency that we use right now is not going to go anymore forward, and I think it's the sooner we stop using that currency is better for our economy and for our people.
Kuanzia mwaka 2013, Ali amekuwa akijaribu kuyaalika mataifa ya nje kupitia benki kuwekeza nchini Somalia, lakini hadi sasa hajaweza kufanikiwa. Isitoshe, changamoto kutoka kwa wanamgambo wa Al-Shabaab na vitisho vya kuuawa ndivyo vimeendelea kuzingira maisha yake. Francis Mtalaki, Afrika Mashariki, KTN News.
Zamu ya taifa la Burundi kuwa mwenyekiti wa kikao cha marais wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika imewadia. Lakini wazo la jogoo wa pekee anayewika nchini Burundi Pierre Nkurunziza kuwa mwenyekiti wa kikao cha marais wa mataifa wanachama Wa Jumuiya ya Afrika Mashariki limekataliwa na Bunge la Afrika Mashariki mjini Arusha. Wakati huo huo, bunge hilo limekosa kuidhinisha ombi la Burundi kubadilisha wabunge wanaoliwakilisha taifa hilo katika bunge la Arusha la EALA. Mwanahabari mwenye ufahamu mkubwa wa masuala ya maziwa makuu na ukanda wa Afrika Mashariki, Paul Nabiswa, anaarifu.
Wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki walikutana kujadili kwa mara ya mwisho suala zima ambalo limekuwa mwiba katika ufanisi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Walikutana kuzungumzia hatima ya Burundi ambayo ni nchi mwanachama, lakini machafuko yanaendelea Bujumbura yanatisha. Moja ya hoja kuu katika ajenda ilikuwa ni barua aliyoandika spika wa bunge la Burundi Daniel Kidega Novemba mwaka uliopita ya kuwaondoa wabunge wanne kutoka Burundi katika bunge la Afrika Mashariki. Barua hiyo ilisema kuwa wanne hao hawakuwa wakiwakilisha serikali wala Warundi wenyewe. Hii ni kutokana na kuwa vyama vya kisiasa vilivyowadhamini kujiunga na bunge hilo havimo katika serikali inayoongoza Burundi.
I would like to be educated. I wish they could go back to the long tradition of struggle to establish the independence of parliament and to establish what those privileges are and what are the rights and responsibilities of members and what protection is extended to them.
Wabunge wengine walikatalia mbali hoja hiyo wakisema kuwa inakiuka kipengee cha 51 cha mkataba uliobuni Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo inazungumzia uhuru na muhula wa wanachama wake.
This assembly now reaffirms to the position taken by yourself, Right Honorable Speaker of EALA, as communicated to the Honorable Speaker of Burundi National Assembly on the matter of the affected honorable members.
Wabunge hao waliitaja kanuni ya 30 ja ya sheria za taratibu za bunge wakisema kuwa haiwezekani na kisha kupiga kura ya kupinga kuondoa wabunge hao wanne. Lakini jambo ambalo lilikuwa nyeti sana ni mjadala kuhusu anayestahili kuwa mwenyekiti wa jumuiya hiyo, wakati ukifika kwa misingi kuwa nafasi hiyo ilitakiwa kukabidhiwa Burundi. Bunge lilipokea waraka kutoka kwa mawakili barani Afrika wakipinga Rais Pierre Nkurunziza kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutokana na mzozo wa kibinadamu unaokumba nchi hiyo ambao unatakiwa kutatuliwa kwanza. Kamati kuhusu masuala ya kikanda iliwasilisha taarifa yake baada ya kusikiza mawasilisho kutoka kwa serikali na mashirika ya kiraia kuhusu mzozo unaoendelea Burundi.
It says a person shall be qualified to be elected a member of the Assembly by the National Assembly of a partner state in accordance with paragraphs 1 of this article.
Bunge hilo lilikubaliana kwa pamoja kuwa mzozo wa Burundi unatakiwa kutatuliwa mara moja na kupendekeza baraza la mawaziri kuwajibika haraka iwezekanavyo na kupeleka vikosi vya kulinda amani Burundi ili kuzuia kile kinachoweza kusababisha mapigano ya kimbari. Paul Nabiswa, Afrika Mashariki, KTN News.